Mamlaka kama mnavyofahamu ni kusimamia shughuli za ununuzi wa umma nchini ikishirikiana na mamlaka nyingine. Na pia serikali inatumia kiasi kikubwa cha bajeti yake ya mwaka katika shughuli za ununuzi, kwani zaidi ya 70% ya bajeti hiyo hutumika katika ununuzi wa umma. Ndugu wanahabari, pamoja na majukumu ya mamlaka, ningependa kuchukua fursa hii kuwajulisha kuwa kupitia mamlaka ya PPRA nchi yetu imepata fursa ya kuandaa jukwaa la ununuzi wa umma la Afrika Mashariki. Tukio hilo linataraji kufanyika kati ya tarehe 9 mpaka 12 mwezi Septemba jijini Arusha, ambapo nchi za Afrika Mashariki zitashiriki, Tanzania ikiwa ni mwenyeji wa jukwaa hilo. Nchi nyingine ni Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Sudani ya Kusini, Somalia na Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Ndugu wanahabari, kwa ukubwa wa jambo hili, ufunguzi wa jukwaa hili utafanywa na mwenyewe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye kupitia jukwaa hili pia atazindua mfumo wa ununuzi wa elektroniki ambao unafahamika kwa jina la NeST. Uratibu wa jukwaa hili kwa Tanzania wanahabari, ambalo linaitwa The East African Public Procurement Forum limekuwa likiendeshwa kwa miaka 15 hadi sasa tunapoingia mwaka wa 16 toka lilipoanza mwaka 2008 nchini Uganda, ambapo tangu kuanza kwake Tanzania imekuwa ikishiriki kupitia mamlaka ya udhibiti na ununuzi wa umma yaani PPRA. Aidha, kwetu sisi Tanzania ni mara ya 4 tunaandaa jukwaa hili ambalo linatoa fursa kwa wadau mbalimbali wa ununuzi ndani na nje ya nchi na sekta zote za umma na binafsi. Kwa washiriki, ndugu wanahabari, tunatarajiwa kukusanya wapatao 1000 kutoka Tanzania, Kenya, Burundi na Rwanda na nchi nyingine zilizozitaja ambazo zinafika idadi ya nchi 8 kujadili ajenda za ununuzi katika eneo hilo. Washiriki hao watatoka katika sekta ya umma, sekta binafsi, mashirika ya kitaaluma, asasi za kiraia na taasisi za mafunzo na nyinginezo. Malengo ya jukwaa ni pamoja na kutoa fursa ya kushirikiana na kubadilishana uzoefu katika masuala ya ununuzi wa umma na nchi za Afrika Mashariki ili kuleta maendeleo endelevu ya sekta ya ununuzi na uchumi wetu kwa ujumla. Na pia tukio hilo litawakutanisha pamoja na kuleta mwingiliano kwa wadau mbalimbali wa ununuzi wa umma na kutoa fursa kwa wadau na kuwasilisha kero zao na juhudi zao katika kuboresha na kujenga mazingira rafiki ya ununuzi wa umma katika kanda ya Afrika Mashariki. Ndugu wanahabari, kuna faida nyingi sana ambazo zitatokana na jukwaa hili. Mojawapo ni kuimarisha ushirikiano na ubadilishanaji wa maarifa kati ya vyombo vya udhibiti wa ununuzi wa umma kutoka nchi wanachama wa Afrika Mashariki. Vile vile kuimarisha uwajibikaji na uwazi katika utendaji kazi wa serikali kwa kuboresha mifumo ya taasisi na kuwajengea uwezo wa wafanyakazi wa ununuzi ili kutekeleza majukumu na kazi yao kwa ufanisi kwa kuzingatia kanuni na viwango bora, tukiongozwa na sheria na kanuni husika. Vile vile jukwaa hili linaipa PPRA na wadau wengine fursa ya kupata ujuzi na upashaji wa habari ambao ni muhimu kwa ajili ya kuendeleza uwazi wa thamani ya fedha katika mikataba ya umma. Vile vile kwa mawasilisho na mada zitatolewa kwenye jukwaa hili pia itatolewa elimu ya kujenga uelewa kwa wadau mbalimbali wa ununuzi juu ya masuala ya jumla ya sera kwa ajili ya kuimarisha mikataba ya uwazi na ushiriki wa wananchi katika ununuzi wa umma ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki.